Kumekuwa na taarifa mbaya kabisa kumuhusu Diamond Platnumz muda huu airports na maeneo mengine ya staff kama hizo. Ni kama kakamatwa pabaya sana. By the way, hali imezidi kuwa tete, hali imezidi kuwa mbaya kisawasawa. Sakata lake limekuwa kubwa sana, na moja kati ya vitu ambavyo wengi wanazungumza ni kwamba kinachombeba ni busara tu aliyotumia kunyamaza, kwa sababu hajaposti wala kuandika chochote zaidi ya kucomment kwenye baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiposti jambo husika. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana WCB na Wasafi kwa ujumla mara baada ya sakata ama mchakato mzima wa kuifungia nyimbo yao. Imezua hasira na maamuzi magumu katika baadhi ya watu mpaka inafikia hatua Diamond Platnumz kuvua wananchi kabisa wa Tanzania kwamba hata anapopeperusha bendera basi anapeperusha bendera ya nchi ya watu ambayo anasema yeye si mmoja kati ya hao, anasema hiyo nchi ina watu wake, na ni kitu ambacho ni kauli ambayo kwa namna moja ama nyingine imezua maswali mengi sana. Sasa Baba Levo, moja kati ya official managers wa WCB, ametumia hekima kubwa sana. Ametumia hekima kubwa mno katika kumtuliza Nasib, lakini pia kumweleza ukweli. Moja kabisa alianza kwa comment kwamba usiseme hii nchi sijui ni ya kwao, hii nchi ni ya kwetu wote, na endelea kupambana, ukiendeleza juhudi zako kumuunga mkono mama, usikatae nchi kwa ajili ya wachache, fanya kazi, maisha yaendelee. So kampa moyo kwamba yeye asijaribu kuzungumza ama kukataa kwamba yeye si raia wa Kitanzania na stuff kama hizo. Sasa pia akiwa Brooklyn, New York, Marekani, pia aliposti, aliweka picha tofauti tofauti. Kwanza aliweka picha ambayo inamuonyesha Nasib akiwa na Zuhura, yani Zuchu, lakini pia akiwa amevalia mavazi kama ya wanandoa. Pia akaweka picha nyingine ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu tena wakiwa katika mitaa wanatembea. Pia akaongeza picha ya Diamond Platnumz na mwishoni akamalizia picha ya Zuchu. Alafu akaandika title inayosomeka Baba na Mwana. Sasa kupitia maandishi haya watu ndo wanasema huenda busara ya Babu Tale ndiyo inaweza kuwa na uwezo wa kumnusuru Diamond Platnumz kwenye maamuzi haya magumu na kwenye wakati huu mgumu anaopitia kwa sasa. Yeye alichokiandika ni hivi, na mnukuu Baba Levo, mbunge huyu, mheshimiwa mbunge. Yeye anasema baba na mwana. Hakuna mwanadamu anayependa kuchoka anapokuwa katika jambo linalotumia nguvu na akili. Lakini unaweza kudhani kila jambo ni rahisi pale unapoyaona matokeo ya ufanisi ambayo mtu hajalalamika kuwa mgumu ama kuutekeleza. Narudia. Anasema lakini unaweza kudhani kwamba kila jambo ni rahisi pale unapoyaona matokeo ya ufanisi ambao mtu hajalalamika kuwa mgumu kuutekeleza. Hebu tazama ugumu wa kufikiria jambo unalodhani mwingine hajawahi fikiria na likafanikiwa kubeba heshima ya kuwa ni jambo la kipekee. Kwa kawaida watu hawafuti makosa kwenye jambo dogo. Kumradhi, kwa kawaida watu hawatafuti makosa kwenye jambo dogo, bali lile lililo kubwa zaidi. Lakini kabla ya kuamua juu ya jambo kubwa, naamini ni muhimu kuhesabu muda, nguvu, rasilimali na mkanganyiko wa kuliamulia jambo kubwa. Kiukweli, adhabu zinazotolewa na wazazi kwa watoto zinatafsiri dhamira ya kudumaza ukuaji, kujituma na kujitegemea. Si jambo linaloshangaza mtoto kukimbia shughuli zake za familia kwa kuwa utambulisho hauna faida kama adhabu ya ndani inamzidi kibaka aliyeiba kwa kupitia dirishani. Hapa pana neno zito kidogo. Anasema si jambo linaloshangaza mtoto kukimbia shughuli za familia kwa kuwa utambulisho hauna faida kama adhabu ya ndani inamzidi kibaka aliyeiba kupitia dirishani. Mwisho wa kumnukuu. Ulikuwa ni ujumbe wa Babu Tale, moja ya official managers wa pale WCB. Sasa comment zimekuwa nyingi sana, akiwemo Baba Levo amesema umezunguka, iko hivi bosi, hao jamaa wana chuki mbaya sana, Lakini hii ikawa na reply nyingi sana ya Baba Levo by the way. Ni moja kati ya comment ambayo imebeba replies kibao. Na moja ya reply anasema wengine wanacheka, wengine wanacheka sana, anasema sio anazunguka analinda kiti chake. Mwingine anasema aisee wali preview alafu wamefungia. Yes, na watu wengine pia akasema futeni cha kanisani, wekeni cha masjidi, tuone kama kweli BASATA wanachuki na nyie. Acheni kuleta dharau, taharuki kisa unatetea ugali. Yes, akawa anamjibu Baba Levo. Lakini Zuchu akaja akajibu akasema boss Godfather. Na ikawa na replies nyingi sana. Kwa mfano kuna huyu anasema haya sasa mkaigizie msikitini, Wakristo tumegoma, mnapotosha umma. Mkifanya vizuri tutawasifia na mkikosea tutawakosoa vile vile. Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda kurekodi kanisani? Kuweni na haya. So kila mmoja amekuwa na ujumbe wake. Mwingine anasema Zuchu, pambana Zuu, lakini pia zoea mawe, wewe ni mti wenye matunda tena matamu kabisa. So kupigwa mawe ni kawaida, ila pambana pambana, usikubali kushuka, maana ndio lengo lao kila wakati kufanya ibada. Mungu ndio jibu kwa wanaoteseka na WCB haina mpinzani mpaka sasa. So ni ujumbe ambao watu wengi sana wakaona bwana Babu Tale anaweza kawa ni moja kati ya watu ambao wakamnusuru Diamond Platnumz katika jambo hili, kwa sababu amefika katika wakati mgumu sana, na ni wakati ambao twende mbele turudi nyuma, unaweza ukawa si rafiki sana kwa msanii, unaweza ukawa ni moja kati ya uamuzi ambao kwa namna moja ama nyingine usiwe rafiki kwa sanaa yake ya sasa, lakini pia na huko mbele unakoendelea, kwa sababu kauli ya kusema tunawakilisha taifa lao imekuwa ni kauli kubwa sana, na namshukuru Mungu kwa sababu Babu Tale hakutaka kulilea na akalikemea pale pale. Ni hapa inaonyesha kabisa kwamba ni kwa namna gani Babu Tale anaonyesha ukomavu katika tasnia nzima ya sanaa, lakini pia anaonyesha ukubwa wake kwamba kukaa na hawa vijana basi kuna umuhimu wachume vitu kutoka kwake, kuna umuhimu wajifunze vitu kutoka kwake. Na kujifunza mambo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaambiwa ama tunasisitizwa kujifunza muda na wasaa wowote ule. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Babu Tale ameviweka wazi ni kuwafunza busara vijana. By the way, ni mkongwe kama ufahamu, Babu Tale amekuwa katika muziki muda mrefu sana tangu za Tip Top Connection, akianza na kaka yake Abdu Bonge akamwachia yeye. Babu Tale amemanage watu wengi akiwemo akina Madi Ali, akina Spark, akina Tunda Mani, PNC enzi hizo na watu kibao, akina Zedi Anto enzi hizo wote walikuwa Tip Top Connection na stuff kama hizo. So ni moja kati ya watu ukizungumzia Tip Top, ilikuwa ni bonge moja la crew kubwa sana. Akina Keisha walikuwepo Tip Top Connection, Kasimu Mganga alikuwepo Tip Top Connection na watu wengine kibao sana. So ilikuwa ni kundi ama ni crew ambayo ilikuwa na maana kubwa sana na ilikuwa nafasi kubwa sana ya kufanya vitu vikubwa na vya maana kubwa sana. Kiuhalisia ni moja kati ya vitu ambavyo tuende mbele turudi nyuma. Bwana Bob Tale ni mtu mkongwe kabisa na wa zamani katika tasnia hii. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi nitapita nayo moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki, subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV.